Halo? Halo? Nabwani. Naona ni shida ya network.
Network, kana mahali yupo labda kuna matatizo.
Nabwani unatupata?
Hello.
Halo, bwana Nabwani unatupata?
Ya, nakupata.
Na kwa nini unakawia kushika simu yetu hivyo? Ama kuna shida ya network?
Nilikuwa labda nilikuwa nimefika mahali kulikuwa na bonde.
Ulikuwa
Nilikuwa nimefika mahali kuna bonde, labda ndio network ikakatika kidogo tu, niko kwa barabara.
unasafiri?
Sisafiri, nauza uza hapa mkate huku Bande huku.
Unauza mkate?
Ya.
Na kuna vile unaweza simama hapo ili tuweze kumaliza hii patanisho.
Ya.
Okay, ulikosana bwana nani na ndugu yako lini?
Ilikuwa 2013
Okay, 2013. Ni ndugu yako mkubwa ama mdogo?
kwenye nafuata.
Mwenye unamfuata. Na shida ilikuwa nini? Sitaki ueleze maelezo mengi, niambie tu shida ilikuwa nini?
Shida ni vile kulikuwa na uvumi, alikuwa amelala na bibi yangu.
Kulikuwa na
Na uvumi nyumbani. Alikuwa amelala na bibi yangu. Sasa tukaenda tukasuluhisha hiyo maneno.
Kulikuwa na uvumi kwamba amelala na mke wako.
Ya. Hadi ikafika mahali vile basi tukaenda tukaongea hiyo maneno, wakasema hajawahi fanya kitu kama hiyo. Si turudi tu hali normal 7. Turudi tu normal, tulikuwa tunaanza kuongea. Sasa bibi yake, bibi ya ndugu yangu, ndiye alikuwa anasisitiza akisema, oh, hawa watu wako na uhusiano, sasa nataka unichunguzie ile siku utasikia bibi yake anampigia simu akutane, uniambie. Sasa vile ndugu yangu alipigia bibi yangu simu, ikakuwa wakutane mahali. Sasa na mimi nikaambia bibi yake, sawa, ulisema nikuambia ile siku atakuwa anaenda kukutana mahali. Sasa mimi vile niliambia bibi yake na bibi yake akapigia ndugu yangu. Kumpigia sasa ndugu yangu akaanza kunifokea maneno mengi, akaniambia nisiwahi enda kwake. Tulikuwa tunaishi na yeye Nairobi, mimi naishi Kangemi na yeye anaishi Kawangware. Sasa hapo ndio vile alileta maneno mingi, sasa akaniambia nisiende kwake, hata matanga yake nisiwahi kanyaga. Ya, sasa hapo tumekaa tu hivyo kutoka tu 2015 tumekaa tu hivyo.
Miaka 5 mjakuwa mkiongea.
Hatuongei, hata tukikutana nyumbani hatusalimiani.
Na mabibi zenyu wanaongea?
Abibi mwenye alikuwa na uvumi huyo, tuliachana 2015.
Oh, mliachana huyu mke wako?
Tuliachana 2015.
Kwa mwingine. Okay, lakini ulithibitisha si kweli kwamba huyu ndugu yako alikuwa na uhusiano na mke wako?
Niliwaambia kama ni ukweli hiyo ni yao, Mungu atawalipa, lakini si kutaka kufuatilia sana juu huyo ni ndugu yangu.
Na hukufuatilia.
Ya, si kufuatilia sana.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya habari eh?
Sawa.
Usikate simu na usisonge pia, tulia tu. Jamani, kama simu yake imekatika, sijui kwa nini. Kwa hivyo itabidi nimpigie tena kwanza kwa sababu simu yake
Kuna bwani.
sijui kwa nini simu yake inakatika hapa. Hii namba ilikuwa inaisha na 33, okay. Acha nimpigie tena ili tuweze kumweka hewani, kisha tuweke ndugu yake na waweze kuzungumza na tuone vile tunasuluhisha hii shida yao. Miaka 5 ni nyingi sana kwa mandugu kukosana. Kwa sababu
Hello.
umekata simu.
Ilikatika ni vile makastoma ananipigia pigia simu sasa ikakatika tu.
Wamwambia makastoma leo ni patanisho, wangoje kidogo, si ndio?
Sawa.
Haya, tulia hapo kidogo tumalize haraka haraka alafu tuendelee, uendelee na kazi yako eh.
Sawa.
Aya, usikate simu. Wacha nimpigie ndugu yake. Jamaa unajua ako biashara saa hii, kwa hivyo tumalize patanisho ili aendelee na biashara. Ndugu yake amesema anaitwa Pati. Ngoja tumpigie simu.
Please enter your complete PIN number.
Okay. Na tumai kwamba tutampata bwana Pati ama Patrick ukipenda. Ameandika hapo Pati. Bwana Patrick ambaye ni ndugu yake mkubwa, huyu anamfuata.
Mkubwa wake.
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
Halo.
Halo Pati.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Nimepokea ujumbe kutoka kwa ndugu yako ambaye anatuambia mlikosana miaka 5 iliyopita na hadi wa leo hamjaweza kusameana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa sijui ni kwa nini jamani hujai msamehe ndugu yako?
Mgani huyu?
Huyu anaitwa Nabwani.
Jina ingine unajua sisi wote tunajiita na bwani
Oh, hii ni jina la ukoo ya baba eh?
ya baba ya
Painito.
Yuko hapa kwa line. Halo, Mnabwani.
Yes.
Ongea na ndugu yako basi.
Bado pati.
poa poa.
Yani Mbaro.
Ehe.
Ya, nimetumia Radio Jambo ili waweze kutupatanisha juu nimekaa chini nikaona si vyema tukosane hivyo.
Unajua chanzo ni wewe Painito. Unajua hata mi niliamua sasa hakuna haja hata nikuwe na brother kama wewe.
Kwa nini?
Nikaona sasa hata wewe na Martin mnashirikiana, sasa mkae kivyenu na mimi nikae kivyangu. Sasa tulikuwa tunapanga sisi, mimi na Ezekiel tufanye maneno yetu, nyinyi mfanye maneno yenu.
Tunashirikiana aje na Martin? Tunashirikiana aje? Ili hii kukosana kwetu ilikuwa mimi na Martin ama ilikuwa mimi na wewe?
Martin naye alinikosea kuchukua vyombo ya bibi yangu akabeba. Unajua vile tulikosana na bibi yangu, huyo jamaa alisaidiana kuchukua vyombo yangu kwa nyumba yote, wakaenda kupika. Hiyo ndio chanzo chake ya kwanza. Na sasa wakati niona mnashirikiana wakati niona mnashirikiana nikaona sasa nyinyi ni maadui wangu, lakini sasa ni sawa.
Lakini mimi
Hebu ongea nisikie basi.
sasa, unajua ilikuwaje Pati?
Yes.
Ile uvumi yenye ilikuwa nyumbani, ile maneno tulienda kukaa chini, ile uvumi ilikuwa ati ulikuwa umelala na bibi yangu.
Ehe.
Hiyo maneno tukakaa, nikakwambia mimi hiyo maneno sasa, kama mmesema hamkufanya, wacha ikae hivyo. Tuliendelea tu kuishi vizuri.
Na sasa mbona tena ikakuja ikalipuka badala ya kunikalisha chini by the way?
Usikie nikwambie,
Ehe.
bibi yako ndiye alikuwa ana insist nijaribu kukutrack. Sasa vile alikuwa ananiambia nikuchunguze na nichunguze nani akikupigia simu,
Ehe.
alikuwa anasema nichunguze Jamila akikupigia simu
Ehe.
nimwambie kama mnaenda kukutana mahali nimwambie. Sasa vile ulipiga simu, si ulipiga simu hiyo siku yenye tulikosana naye, ulipiga simu na ni mimi ndio nilishika.
Ehe.
Sasa ikabidi nimwambie, nikaambia mimi sitaki kuchunguza ndugu yangu. Wewe sasa kama ulikuwa unataka kuwachunguza, nimesikia brother yangu akiambia Mulamwah bibi ndo wake wakutane Kawangware Tegite. Ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo.
Sasa vile wewe huku niuliza kwa nini niliambia bibi yako, but bibi yako ndiye alikuwa ana insist, anasema hata mamangu anajua wewe ulilala na bibi yangu. Na mimi nikamwambia hiyo maneno, mimi sijui hiyo maneno tuliaje kitambo, hata sikuwa anajua, lakini yeye ndiye alikuwa anaekelea moto anasema ni ukweli.
Ehe. Unajua
So si nilikuwa nakwambia hivi,
Ehe.
mwanamke asifanye tukosane.
Ehe.
Ya hiyo bibi yako ndiye alifanya tukakosana, sio Martin wala nani. Na Martin, mimi kuungana na Martin nilikuwa najaribu tu kuwaleta pamoja, lakini ikaonekana Martin ako na msimamo mkali, wewe na msimamo mkali.
Ehe.
Sasa mimi ile kushirikiana na Martin najaribu kutuliza Martin apoe, but hii maneno yetu mimi nilikuwa nataka tusuluhishe yangu na wewe, ujue ile chanzo yenye ilifanya nikapigia bibi yako simu nikamwambia mnaenda kukutana, yeye ndiye alikuwa amenipatia hiyo kazi nikuchunguze.
Ni sawa.
Na akasema hata mamangu anajua hiyo ni ukweli. Nikashangaa sasa mamangu anaweza juaje hii maneno yenye ilikuwa uvumi, hii ni ukweli. Sasa nilikuwa nataka
Ambao tena mamangu hakuambia, ambapo mamangu ndiye angekuambia si yeye.
Ya sasa si nikaona vile wewe uli react haraka, nikaona sasa ningekuambia tu ukweli, kama ungekuja vizuri niambie kwa nini umepigia bibi yangu simu tunaenda kukutana na nani. But wewe ulirespond haraka, nikaona tu haidhuru vile umeniambia sasa nisikanyage kwako, tukae hivi, lakini nataka tu hii maneno ishi.
Hata mimi nilikuwa nimeamua ndugu yangu, sina ndugu, lakini vile umekuja hivi tutakaa chini tuongee, because mimi sikuwa na ubaya na wewe, tulikuwa tunashirikiana mzuri, lakini hata kama bibi anakutuma wachana na maneno ya mabibi. Mabibi, hata huyu bibi yangu bado ananisumbua sasa hivi, bado hata nagonga yeye, mimi sitaki kujua. Huyu ni mwanamke kiburi. Bado mpaka sasa hivi ananisumbua sana, na ni hata nikitaka kuamua kuoa na anaweza oa, hawezi nipeleka mahali popote. Hawezi. Mimi kwa nyumba mimi ndio kichwa, sitaki kuongozwa na mwanamke. Na wewe hata ukioa bibi, bibi asikuongoze.
Ya hiyo kitu najua sasa. Sasa nakwambia hivi.
Okay. Sasa nataka tumalize hii story vizuri eh? Pati.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wewe unakiri kwamba ulikuwa na uhusiano na mke wa ndugu yako?
Hata kidogo. Mimi nilikuwa nasaidia ndugu yangu kama ndugu yangu because yeye hakuwa amejenga nyumba.
Mm.
Sasa bibi yake saa zingine anakuja, tulikuwa tunashare nyumba hata na yeye tukimuuliza saa hii.
Mm.
Na mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Unajua hata ukifanya kwa Waluhya, ukifanya kitu kama hiyo bwana, hamwezi share chakula.
Mm.
Ya, hiyo unaweza kuwa umeenda na mimi ndugu yangu tunakaa meza moja tunakula, baadaye ndugu zangu wanamuweka chochezi, na sasa mimi nikaona wache nimwachilie.
Okay, alafu kuna kitu kingine pia nimegundua na hii familia yenu eh?
Yeah.
Kwa sababu nimesikia umetaja hapo Martin, Ezekiel, yani mandugu zako pia eh?
Yes. Kabisa.
Na inaonekana ni kama kuna makundi ambayo imechipuka hapa. Unapata kwamba sijui ni wewe na Martin mnaungana, yewe na Ezekiel mnaungana, Imbalo na Martin wanaungana upande mwingine.
Yeye na Ezekiel.
Kuna tofauti ya kifamilia, kuna cliques mbili hapa kwa familia eh?
Ehe.
Kwa hivyo
Sasa big issue ni hii, Gidi. Big issue ni hii. Huyu ndugu yangu ni kama ni ndugu, yani ndugu, yani tuseme tu, yani anajiita mkubwa, lakini hakuna chenye anaweza hata ambia mtu. Ni mtu mwenye ako tu, yani kichwa ni empty. Because ukiona ndugu yako anapiga mama yako, anamtusi matusi mbaya mpaka wanashirikiana na bibi yako, huyo sio ndugu mzuri mwenye anaweza kuongoza kwa familia.
Nani huyo?
Huyo Martin.
Oh, huyu ndio ndugu mkubwa, lakini unasema kichwa.
Huyo mtu mwenye anatusi mamangu mwenye kumzaa, mimi sitakangi maneno yake. Huyu ni mtu mbaya, hata hawezi niongoza kwa maneno yangu.
Kwa hivyo unasema huyu Martin ndiye anashirikiana na Imbalo, huyu Imbalo huyu.
Sasa wakati tulipitana na Imbala akiwa nyumbani, niliona wakishirikiana, na unajua kitu ya kwamba hata ukienda nyumbani unakuta kitu imeharibika, wako nyumbani lakini hawawezi tengeneza.
Halo.
Okay, ngoja ngoja, Imbalo anataka kuongea.
Bwana Gidi.
Imbalo anasema nini?
Mimi nasema hivi, hiyo yenye ndugu yangu anasema ati tunashirikiana, hiyo sioni kama tunashirikiana. Unajua huyo ndugu yangu mkubwa, mimi niko hapo kama neutral, yaani ile nini, wote wako juu. Sasa mimi niko hapo kama neutral, najaribu kutuliza huyu ndugu yangu, hata akiongea mbaya kwa mamangu huwa inaniuma, but huwa namuendea namwambia haikuendangi hivyo.
Okay. Anyway, nimeelewa. Mimi ninaona hivi bwana Pati eh?
Yes.
Mimi naona wewe kama ndugu mkubwa, hata ingawa Martin ndio mkubwa eh?
Mhm.
Wewe uchukue ile jukumu, ulete hao mandugu wako wote pamoja ili mkae chini muweze kusuluhisha hizi tofauti zenyu, kwa sababu naona ni kama kuna wawili wanavuta pande moja na wawili wengine wanavuta upande mwingine, na ndugu yako tayari ameomba msamaha mbele ya Wakenya.
Mhm.
Kwa hivyo wewe be the bigger person eh?
Yes. Yeah.
Ukae chini nao na muweze kusuluhisha hayo mengine, hiyo itakuwa sawa.
Hata mimi nakubali, hata akianza kuongea na mimi sasa tunaweza enda pamoja sasa, lakini yale mabibi na, unajua bibi ni mtu mwingine, kiumbe kidhaifu. Sikia, kiumbe kidhaifu.
Hiyo mtaenda kusuluhisha kwa sababu hakuna muda wa kuzungumza zaidi.
Yeah.
Mimi naomba hiyo mambo ya mabibi, sijui huyu alisema nini, huyu bibi alisema nini, hayo mengine mtaweza kukaa chini muweze kuyazungumzia, ni sawa.
Ni sawa. Ni sawa.
Kwa sasa mimi nafurahia kwamba bwana Imbalo ameweza kuomba msamaha na pia wewe msamehe, na sasa mtaanza mazungumzo tena, ni sawa?
Yes. Nimemsamehe. Yes. Ni sawa basi.
Okay, Imbalo, umeridhika kwamba tumekupatanisha na ndugu yako na mtaanza kuzungumza sasa?
Yeah. Ya, nilikuwa nimwambie kitu moja tu.
Kitu gani tena jamani? Time imeenda sana. Haya, mwambie basi.
Na time imeenda, najua time imeenda. Nilikuwa nimwambie hivi. Hii maneno nilikuwa tumalize, na mi nataka nirudie ile kazi mzee alikuwa anafanya, ndio sababu nimeona hii maneno itoke kwa roho yangu. Kianza kazi ya kuhubiri injili ya Bwana, hii maneno hii imeniondokea kwa nini, kwa roho yangu. Iwe nimebeba mtu ama nimebeba mzigo kwa roho yangu.
Okay.
Na tukimalizia, utamchezea wimbo ya Solomon Mkubwa, nimewasamehe.
Nimwasamehe eh? Oh, kwa hivyo umesema unaanza injili eh? Unaanza kuhubiri.
Ya huku kwenye niko na najulikana kama pastor wa youth.
Ah, okay. Pongezi sana eh?
Yeah.
Asante sana Imbalo, asante sana Patrick, na watakia kila laheri eh?
Mkuwe na siku njema.
Haya basi.